Pia ningeweza kuongelea hapo kidogo, na unajua kwenye tuzo zingine watu hawapewagi nafasi hata ya kuuliza wala kusema lolote. Unawekewa masharti uyapate, uwezi acha. Lakini kwenye tuzo hizi mpaka watu wamepigiwa simu mara 10 mara 20 kwa sababu ya uwepo wetu sisi kuona kwamba ni muhimu watu wapate hizo nafasi, na watu wamepigiwa simu kweli kweli, na mimi mwenyewe nimesimamia hilo kama rais kuona kwamba tuone kama kuna mtu ana changamoto yote itatuliwe. Na hizi idadi hizi unazoziona ni kweli, mara ya kwanza zilikuwa karibia 80 tu au 70, lakini baada ya kuongeza nguvu ndio watu wamezidi kuongezeka kwa kiasi hiki. Kwa hiyo tumezingatia kwamba tumefanya juhudi mbalimbali kuhakikisha watu wanapata hiyo haki, lakini wengine baadaye waliona labda hawakuona kama kuna umuhimu, kwa sababu mimi kwa kweli sijaona kama kuna kigezo kikubwa hasa ambacho kinaweza kumshinda producer kuleta promo, kwa sababu filamu inayo promo ni eneo ambalo la filamu nalikata la dakika moja tu, lete picha ni hizo, sababu ili sababu hapa hii tamasha linatangaza filamu, linakutangaza producer, linamtangaza mwigizaji. Kwa sasa hawawezi kutangaza bila picha yako kuonekana pale, na ndio nafasi ambayo tunaona ni muhimu watu kuwekea mkazo kwenye hilo, kwa sababu bila promotion hii filamu industry haiwezi kukua. Kwa hiyo tulizingatia hilo, na ndio maana hiyo idadi imeongezeka. Tunaomba watu wakati mwingine mjitahidi kuleta hivyo vitu vinavyotakiwa ili kuweza kufikia kwenye malengo.
Changamoto zilikuwepo lakini si kubwa. Na mimi kwenye hilo naomba nipongeze sana bodi ya filamu kwa sababu kusema ukweli wamejipanga vizuri sana, especially katika kitengo chao cha uhakiki. Kwa maana kwamba sisi hata wakati tunakusanya hizo filamu tulikuwa tuna wasiwasi kulingana na muda jinsi ambavyo ulivyo mdogo, wangewezaje kuweza kupitia hizi filamu zote pamoja na hiyo timu ya wataalamu na wakaweza kutoa hizi filamu ambazo wamezichagua ndani ya muda ambao unatakiwa. Lakini timu ambayo ilikuwepo pale ilikuwa ni timu kubwa, na nikwambie tu ni kwamba watu walifanya kazi usiku na mchana bila kujali Jumamosi wala Jumapili wala sikukuu. Kwa hiyo kwenye hilo jamani, tuwapigieni makofi bodi ya filamu. Na pia nadhani hatutakuwa na shida sana na ujuzi wao na utaalamu wa uhakiki wakiwa wanashirikiana na timu ya wataalamu, kwa sababu wao ndio ambao wanahakiki filamu zetu kila siku, na sidhani kama tuna malalamiko sana juu ya uhakiki ambao wanaofanya katika filamu zetu za kila siku na wanavyozipatia vibali. Kwa hivyo changamoto kwa ilikuwa ni hilo tu swala la muda, kwamba watu ilibidi wa stretch wafanye kazi kwa muda wa ziada, na kweli watu walijitoa na hilo limefanikiwa. Sasa vigezo ambavyo vilitumika katika kupitisha filamu kwenye mchujo huu wa awali. Kigezo cha kwanza ilikuwa ni ubora wa picha ya filamu husika au makala au tamthilia. Lakini kigezo cha pili ilikuwa ni ubora wa mwanga. Kigezo cha tatu ni ubora wa sauti. Kigezo cha nne ni mwendelezo au mtiririko wa visa na matukio. Lakini kigezo cha tano ilikuwa ni matumizi ya lugha fasaha au sahihi kulingana na muktadha wa tukio husika. Lakini kigezo kingine ilikuwa ni ubora wa uhariri. Kuna mambo mengi ya kuzingatia jamani. Ukweli ni kwamba mpaka sasa hivi bado filamu zetu ambazo tunaziwasilisha bado unaona kwenye frame zetu kuna maboom, bado unaona kuna taa zinaonekana, kwa maana ile behind the scene tunaiona katika filamu. Sasa ukiangalia vitu kama hivyo ni vitu vidogo sana ambavyo ukweli niwaambie, maka alisema taje changamoto, si ndio? Ukweli ni kwamba hivyo vitu kweli vimeonekana. Kwa hivyo ni vitu ambavyo inabidi tufanye nini, tuzingatie. Lakini na mambo mengine yanayojumuisha ubora wa nini, ubora wa uhariri. Lakini kitu kingine ambacho kilizingatiwa ni kanuni ya nyuzi 180, 180 degree rule, wengine wanaita cross line, ndio jina lake hilo maarufu. Na kigezo cha mwisho lakini si kwa umuhimu, nilisema kwamba ni vile vigezo vya kisheria pamoja na mahitaji ya nini, ya tamasha. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba kuna filamu ambazo watu wana migogoro, aliyewasilisha sio producer, producer anasema hii ni filamu yangu, alienda kusajili ni mtu mwingine, kwa hiyo hapo kuna nini? Kuna utata. Lakini kuna watu ambao walishindwa kwenda kusajili filamu zao pamoja na incentive zote ambazo zilifanyika, kwa sababu katika hatua hii ya uwasilishaji wa filamu, bodi ya filamu iliungana pamoja na nani? Na COSOTA. Na walitembea huko mikoani kote, na raha iliyoje ni kwamba sasa hivi unapokuja bodi ya filamu na COSOTA nao pia wako pale pale. Kwa hiyo kuna watu ambao pamoja na mambo yote haya kurahisishwa kiasi hiki, lakini bado hawakujaliwa kuweza kufanikisha hizo hatua mpaka ile mwishoni filamu hizi zinaenda kutangazwa, walikuwa hawajafanikisha kutimiza vigezo hivyo vya nini, vya kisheria, lakini pia na mahitaji ya tamasha. Kwa kuna mahitaji Mbali nilipigiwa simu watu kwenda kusaini consent forms, kuwasilisha baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo bodi ilivihitaji. Kwa hiyo kuna ambao hawakuweza kufanya nini, hawakuweza kuviwasilisha hivyo. Sasa ukiangalia kwa level ya matamasha, labda kwa sababu ni tamasha letu la kwanza, na ndio maana pia ya kuanzishwa kwa tamasha hili tuanze kuzoea sasa kwamba pia tamasha lina mahitaji yake, na haya mahitaji kama hautayatimiza basi unakuwa haujakidhi vile vigezo vya kuingia kwenye nini, kwenye kinyang'anyiro, hata kama filamu yako ikiwa nini, ikiwa ni nzuri. Kwa hivyo labda niishie tu hapo kwamba hayo ndio mambo ambayo yalifanya nini, yalizingatiwa na kuwezesha filamu hizi ambazo zimepita kwa awamu ya kwanza kuweza kutangazwa leo. Nashukuru.
Asante sana Hatibu Madudu. Kuna swali jingine Mrisho?
Yeah.
Okay, karibu.
Naitwa Eric Kelvin, natokea Lokoma TV na swali langu nitalilenga kwa mjumbe wa kamati. Wakati unasema mchakato ambao mmezingatia kwenye hizi filamu, ulisema 60% zinatoka kwenu ni majaji, lakini pia 40 zinatoka kwa wananchi. Vile vile kuna filamu ambazo wenyewe kulingana na matakwa yao wamesema zisionyeshwe katika televisheni ya Azam, sinema zetu. Sasa kama kamati, mnafikiri mtapata tathmini sahihi ya wananchi, lakini vile vile na kwenu nyinyi mkichanganya ili mpate ubora au filamu husika ambayo itachaguliwa na nyinyi, lakini vile vile na wananchi, kwa sababu kuna filamu zingine ambazo wamegoma wenyewe hawataki zionyeshwe kwenye television ya sinema zetu. Swali langu ni hilo.
Okay, karibu sana mwenyekiti wa tuzo hizi Bwana Emmanuel kuweza kujibu.
Nafikiri tutakuwa mjumbe ana respond kwanza, alafu mimi nitamalizia.
Okay.
Bwana, nililenga swali lako kwangu.
Mjumbe wa direct.
Sawa. Sawa, sawa.
Kwa hiyo nashukuru mwenyekiti kwa ruhusa yako nikajibu hili swali. Ya, sasa kwanza jamani, point of correction. Jamaa kuna jambo kalisema pale, alafu kama nisipolisema hapa mnaweza ikaonekana ndio hivyo. Akasema nyie majaji, mimi sio jaji jamani. Kwa hiyo hilo mimi ni mjumbe tu wa nini? Wa kamati. Sasa ufafanuzi wake ametaka kuhusu kwenye mfumo wa upigaji kura. Naomba tena nirudie maelezo yale ambayo niliyatoa ili kila mmoja wetu aweze kufanya nini? Aweze kuelewa. Ni kwamba tutakapofika kwenye mfumo wa upigaji kura, mfumo wa upigaji kura umegawanywa katika makundi makuu matatu. Sawa. Kundi la kwanza ni vile vipengele ambavyo vinapigiwa kura na majaji kwa 100%, ambavyo hivyo ni vipengele sana sana vya kiutaalamu. Sawa eh? Alafu kundi la pili ni vile vipengele ambavyo vinapigiwa kura na watazamaji kwa 100%. Sawa eh? Alafu kundi la tatu ni vile vipengele ambavyo vyenyewe vinapigiwa kura za kuchangia, kwa maana ya kwamba majaji wana 60% na watazamaji wana asilimia ngapi? 40. Sasa nilisema kwamba kwa wale ambao hawakutamani au hawakupenda kulingana na sababu zao nyingi na nzuri na tunaziheshimu, hawakupenda filamu zao ziweze kuonyeshwa katika chaneli ya sinema zetu pamoja na partners wengine ambao tuko nao. Nilisema kwamba wao kwanza watakuwa wanakosa faida ya kupigiwa kura katika kile kipengele ambacho kinapigiwa kura kwa 100% na nani? Na watazamaji. Kwa hiyo hilo la kwanza. Alafu la pili nilisema kwamba katika zile asilimia ambazo au kile kipengele ambacho kinapigiwa kura 60% na majaji, 40% na watazamaji, wao watapata zile 60% tu za majaji, lakini watakosa zile 40% za nani? Za watazamaji, kwa sababu watazamaji hawawezi kupigia kura kitu ambacho hawajafanya nini, hawajakiona. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Lakini katika zile 100% za majaji, wao wataweza kuzipata zile, wataweza kupata asilimia zao kutoka kwenye zile 100%. Kwa nini? Kwa sababu jaji yeye atakuwa na uwezo wa kuona filamu zote. Tofauti na mtazamaji ambaye filamu chache yeye atafanya nini? Hataweza kuziona. Sasa hizi asilimia zimewekwa hivyo kwa makusudi, na kuna formula ambayo ipo kwa ajili ya kuweza kufanya nini? Kuweza kucalculate ili mshindi aweze kufanya nini? Aweze kupatikana. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama atakuwa amekosa nafasi ya kupigiwa kura 100% kwenye kile kipengele cha audience choice, na maana hicho yeye hatahusika kabisa. Hata pita kwanza kuonekana kama tangazo lake ni miongoni mwa filamu ambazo zinafanya nini, inatakiwa kupigiwa kura. Lakini tunapokuja kwenye kile kipengele cha 100% za majaji, 100% zile ambazo haziguswi na watu wengine, lakini na zile ambazo ni za kuchangia. Sasa yeye atakuwa na nafasi ya kupigiwa kura zile 60% tu. Kwa hivyo sasa pia tusishangae jamani. Maana mtu anaweza akasema, oh, filamu Hiyo au tamthilia hiyo mbona haikupigiwa kura na nani? Na watazamaji, lakini imefanya nini? Imeshinda. Sawa eh? Sasa hapo itabidi uweze kuprove kwamba je, hizo zilizopigiwa kura, si ndio, katika zile asilimia 40 zilipata asilimia ngapi, si ndio? Kwa sababu inawezekana ikawa filamu ipo katika kategori zote, inapigiwa kura na watazamaji, inapigiwa kura zote na inapigiwa kura na nani? Na majaji, lakini bado ikapata maksi ndogo tofauti na yule ambaye atakuwa amepigiwa kura na majaji peke yake kwa zile kura 100% na hizi 60%, anaweza akawa na maksi nyingi zaidi, si ndio? Hata kama hakupigiwa kura na nani? Na watazamaji. Hii hapo imeeleweka? Imeeleweka jamani?
Okay, mwenyekiti anaongezea kitu.
Ya, labda pia kuongezea kwenye eneo la kura zitakazopigwa, ule mfumo utakuwa unahifadhi taarifa zile. Kwa hiyo hata kama mtu kwa mfano tamthilia au filamu imepigiwa kura kwa kiwango gani, taarifa zile zitakuwepo. Kwa hiyo hata baadaye matokeo yatakapotoka, mtu akitaka kuverify apate uhakika kwamba ni kweli hizi asilimia nilizopata, itakuwa rahisi tu kurudi, tutakuwa nao mfumo, watu watakuja kuangalia ili mtu aweze kupata majibu ambayo ni sahihi. Asifikiri labda kuna ujanja ujanja umefanyika, hakutakuwa na kitu kama hicho, rekodi zote zitakuwepo.
Okay, natumaini ya kwamba maelezo yamejitosheleza. Turuhusu swali moja la mwisho. Swali moja la mwisho.
Nimesema filamu zipo 100 na mia moja.
Samahani, ungejitambulisha jina lako tujue unatokea wapi, alafu uulize swali lako.
Naitwa Morris Kaumbi. Swali langu linakuja, mmesema filamu zipo 100 na 11, 21, 12.
112 ambazo zitaonyeshwa kupitia chaneli ya sinema zetu, lakini ziko zaidi ya hizo ambazo zingine hazitaonyeshwa.
Sawa. Sasa mtazamaji atajuaje kama mimi filamu yangu ina mimi nagombania kipengele hichi hapa ili aweze kunipigia kura ili filamu yangu iendelee kubaki, kwa sababu nimesema kuna mchujo tena unafuata baada ya hapo. Yeye atajuaje kama mimi nagombania kipengele fulani ili aweze kunipigia kura ili kazi yangu iendelee kubaki kwenye mchujo?
Kutoka meza kuu. Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Sawa sawa. Asante. Sasa jamani, asante Morris kwa swali zuri sana. Nadhani mwanzoni wakati tunaanza kuongea tulisema kwamba kuna awamu mbili za mchujo, si ndio? Huu mchujo wa awamu ya kwanza wenyewe umezingatia yale mambo basic tu peke yake, na ndio umetuwezesha kuweza kupata filamu 112 au 120 kutoka kwenye filamu zaidi ya 600. Sasa hizi zote zimequalify kwa hatua ya kwanza, kwa maana kwamba zinaweza kutazama zote, lakini haimaanishi kwamba hizi filamu ndo zimeingia sasa katika kile kinyang'anyiro cha kufanya nini, cha kupigiwa kura. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kamati sasa inaendelea tena na mchujo wa awamu ya ngapi? Ya pili, ambao utakuja tena, kutaitwa press tena kama hivi, itakuja kutangazwa sasa zile filamu ambazo ndo ziko nominated sasa na zinajuzu kuanza kufanya nini, kupigiwa kura. Sasa zile zikishatangazwa zile filamu, taratibu huko maendeleo na sinema zetu, hadhira itaweza kuziona tena hizo filamu, sawa eh? Lakini pia yapo matangazo ambayo yatakuwa yanapita na yatakuwa yanasema kwamba ukitaka kupigia kura filamu hii, au ukitaka kumpigia kura director huyu, au ukitaka kumpigia kura mwigizaji huyu, ukitaka kumpigia kura mvalishaji huyu na nini, itakuwa inasema hayo mambo yote. Na sasa katika hatua hiyo sasa ndio tutakuwa tunaweza ndio zoezi la kupiga kura litafanya nini, itakuwa limeanzia hapo. Sijui kama nimejibu vizuri kwamba michujo ipo ya awamu hizo mbili. Huu mchujo wa sasa hivi ni awamu hiyo ya kwanza ambayo inawezesha hizi filamu zote tuweze kuziona zote. Alafu baada ya hapo mchujo wa pili unaendelea ambao utakuja kutangaza sasa zile filamu ambazo ndio zilikuwa ziko nini nominated, zimeingia katika kinyang'anyiro cha kupigiwa kura. Sasa hapo ndio zoezi la kupiga kura litafanya nini, litaanza. Na filamu yako itatangazwa sana ndugu yangu Morris kama itaingia namna ya watu wa kufanya nini, wa kuipigia kura. Sio na wasiwasi.